Hizi ni ripoti za Mjawir Online TV. Leo kampuni ya Zop Outreach Program imefika katika skuli ya Turk Maarif ya sekondari iliyopo Zanzibar. Hapa imekuja kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa sekondari wa form 2 na form 3 na wengineo, kuwapa mafunzo kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti.
Kwa hiyo kwanza mnatakiwa ukianza kufanya hii examination, kwanza unatakiwa uwe unatumia vidole vitatu hivi hapa. Mnaviona hivi? Mnaviona kweli? Hivi ncha za juu huku mnaziona? Kwa hiyo utakuwa unatumia vidole vyako vitatu hivi kujifanyia. Manake hapa tunaenda kuangalia katika titi letu, je, kuna uvimbe wa aina yoyote? Mshafahamu? Kama utakuwa na uvimbe na unatakiwa uende zako hospitali, uende zako ukapime. Tayari?
Kwa upande wa wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo, wameeleza vyema walivyoyafahamu na kueleza steji 4 ambazo wameelezewa kuwa zinasababisha ugonjwa huo wa saratani ya matiti na kuwashauri wasichana wenzi wao wawe wanafanya check up ili kujiepusha na ugonjwa huo wa saratani ya matiti.
Kutokana na hafla hii iliyotokea leo skulini kwetu ya saratani ya matiti, nimejifunza vitu vingi, nimefaidika na nimejua jinsi ya kujikinga kutokana na saratani ya matiti. Kwanza nimejifunza stage ambazo zinatokea katika saratani ya matiti, zinazotibika na zilizokuwa hazitibiki. Kuna stage 4 za saratani ya matiti. Stage ya kwanza ambayo inakuwa haina maumivu, yani stage zote 4 hazina maumivu, ila stage ya kwanza inaweza ikatibika. Stage ya pili kuna asilimia inaweza kutibika ikiwa ni ya mwanzo, ikiwa ni kuendelea kati ya pili kwenda ya tatu haiwezi kutibika. Stage ya tatu kuna uwezekano ukapewa dawa ukatibu, au kuna uwezekano wa kukatwa. Na stage ya 4 hiyo haitibiki kabisa. Pia nimejifunza visababishi vya saratani ya matiti. Visababishi, cha kwanza inaweza ikawa ni mgonjwa la kurithi katika familia, pengine alitokea mtu ana saratani ya matiti, kuna uwezekano wa kupata. Kuna dalili mbalimbali za kujihisi ya kwamba una hiyo saratani ya matiti. Ya kwanza, unaweza ukapata maumivu, ukajihisi una mabuje kwenye titi lako, unaweza ukajihisi una gamba gumu katika titi lako. Pia unaweza ukajihisi ya kwamba kuna mabadiliko yasiyo ya kawaida katika mwili wako na katika titi lako pia. Hivyo tunashauriwa na tunatakiwa pia kufanya check up wenyewe, kwenda katika sehemu za, yani katika mahospitali, kwenye clinic zile, kwa specialist kwenda kutibu na kwenda kuchunguza pia. Na tunatakiwa kila baada ya mwezi tuweke siku maalum ya kujichunguza na kufanya hiyo process ya kujua kwamba una saratani au hauna. Kwa wale ambao wanaingia kwenye menstruation, namaanisha katika siku zao, yani siku nzuri za kufanya hiyo process ni siku 5 au 7 baada ya kumaliza ile menstruation. Na kwa wale ambao hawaingii, yani 40 years above 40, 50 kwenda juu, wao wanashauriwa kuweka siku maalum katika kila mwezi. Maybe wanaweza kufanya tarehe 29 ya kila mwezi. Hiyo tarehe 29 ya kila mwezi wanatakiwa wajifanyie ile process ya kujua kwamba, yani wajichunguze kutokana na hiyo saratani ya matiti, na wakijigundua wanayo, wanatakiwa waende katika sehemu za hospitali au kwa maspecialist kwenda kutibu.
Wito wangu kwa wasichana waliokuwa washamachua ni kwamba wanatakiwa wawe wakiona kwamba wana dalili za saratani waende for medical check up, wajitizame. Pia wapunguze kula mambo yaliyokuwa na chemicals nyingi na vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha maisha yao.
Memba wa Zanzibar Outreach Program ameongea kuhusiana na mafunzo hayo. Amesema kuwa watu wapo nyuma kwenda kupima ugonjwa huo wa saratani ya matiti na kuwashauri kwamba kupima kwa wakati, kwani ugonjwa huo ni hatarishi kwa afya zetu.
Mwitikio bado ni mdogo, nasikitika kwa hilo. Natoa wito kwa jamii nzima juu ya yani, wakisikia elimu kama ndio inatolewa kama hivi, wawe na mwamko, wasisitize pia wengine, yani na waliopata elimu hii pia waisambaze kwa wengine, kwa sababu tukisaidia mtu mmoja tutakuwa hatujafanya kitu. Maanake aliyekuwa na elimu aisambaze kwa wengine ili tuisaidie jamii yote, na saratani inatibika ikiwa tukiwahi mapema.
Na kama inavyosema slogan yetu, usiogope kupima, ogopa kuchelewa. Maanake kuchelewa ndio mbaya zaidi. Kwa hiyo ukipima mapema, maanake utagundua mapema kama kuna treatment, maanake tunaweza kufanya treatment mapema ili kuokoa maisha. Lengo kubwa ni kuokoa maisha ya watu.
Nikiripoti kutoka katika skuli ya Turki Maarif, mimi ni Naifat Waziri, na hizo ni ripoti za Mjawir Online TV. Na leo mafunzo hayo wameelewa vyema wanafunzi, bila kusahau hadi wakati mwingine.